Habari za majukumu mwenyekiti.
Salama.
Tunaona kuna mchakato unaendelea hapa Kisimani, na tunataka tujifunze zaidi. Ni Kisimani?
Hapa Matunda CA.
Matunda CA ndio. Tunaona kuna mchakato unaendelea. Tunataka tujifunze huu mchakato ukoje?
Huu mchakato ni ofa na jitihada za Mama Samia katika kusaidia wananchi wa Tanzania nzima, hasa wanawake kuepukana na nishati zinazoharibu mazingira. Ndiyo.
Lakini huu mchakato ni hizi ni gesi za Oryx zinauzwa.
Hapana, hizi zinatolewa kwa ofa, ila lazima wanachangia kidogo 20,000. Kwa hiyo na mitungi hii mipya inauzwa 60,000. Lakini hapa mwananchi kigezo tu awe na kitambulisho cha NIDA, anachangia shilingi 20,000, ni ruzuku ya Mama Samia.
Lakini tunasikia sehemu zingine wanapewa bure, au tumesikia vibaya?
Hapana, hizo ni taarifa ambazo za uongo. Ni kwamba wanachangia kidogo. Ndiyo.
Wewe kama mwenyekiti wa Matunda CA umelichukuliaje hili jambo?
Yaani mimi katika siku ambazo nimefurahi ni leo. Nimefurahi sana kwa sababu wamama wanahangaika, bei ya mkaa iko juu, lakini pia kuni saizi zinapatikana mbali na hata zikija bei yake kubwa, afu ni nishati ambazo zinaharibu maisha ya wamama, zinawachoma, sura zinaharibika, macho yanakuwa mekundu. Hii ni nishati rafiki ambayo ni ya gharama nafuu zaidi.
Okay, lakini kwa nini wameamua kuweka namba ya NIDA? Unajua kuna watu wengine hawana namba ya NIDA. Hii wewe unaionaje kwa upande wako?
Hii ni katika jitihada za kutafuta taarifa rasmi za wananchi, sababu tujue kwamba kuna uhamiaji haramu ambao ni mwingi, na hii pia itakuwa inawakumbusha wananchi kuona umuhimu wa kujisajili kwenye kuwa kutambulika rasmi kwamba wao ni wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hii ndio watu waanze kujua umuhimu wa kuwa na namba ya NIDA, kwamba tuwatambue kwa maandishi documentary kwamba hawa ni wananchi wa Tanzania, wana haki za kupata mafao yanayotokana na nchi yao. Ndiyo.
Kwa majina yako ungejitambulisha ili wakufahamu zaidi.
Jina langu naitwa Benedicto Obino, ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Matunda CA.
Tunakushukuru sana na uendelee na mchakato vema.
Asante sana.
Haya, habari yako?
Nzuri.
Tunaona mchakato unaendelea hapa. Wewe kama mwananchi umelichukuliaje hili swala?
Nimefurahi sana kupitia hili moja, ametupa changamoto ambayo inatakiwa tujiongeze na sisi kwamba tunashukuru sana kwa mliotuletea. Ndiyo.
Bei yake unaona ni rahisi kuliko bei ya dukani?
Ni rahisi kabisa kwa sababu bei dukani ni bei sana. Lakini tunashukuru mmetusaidia kwa bei nafuu. 20,000 sio, yani 20,000 haiwezi kakizi kununua dukani. Lakini imeturahisishia 20,000 tunachukua mzigo.
Unawaambiaje watu wengine ambao wanatamani kutumia gesi na hii promotion imekuja, unawaambiaje?
Wajifunze kupitia hili, kikitokea kitu kijijini, serikali inatuambia tuende kuandikisha, tusiwe na dharau. Wajifunze.
Unamwambiaje Mama Samia kupitia hili sasa ambalo amelifanya?
Tunamshukuru sana mama yetu, aongeze bidii. Ndiyo.
Tunakushukuru sana. Unaitwa nani na unatokea mtaa gani?
Naitwa Monica Chapandege Cheyo, natokea Kisimani.
Okay, bwana, haya ndo yanayozidi kujili katika mtaa huu wa Matunda CA. Gesi zimekuja na bei ni shilingi 20,000. Inasemekana kwamba dukani inauzwa shilingi 60,000, lakini Mama Samia ameamua kila mmoja atumie nishati ya gesi ili kila jambo liweze kuwa sawa. Ugawaji gesi za Oryx. Kuna wengine wameshindwa kupata gesi kwa sababu hawana vitambulisho vya NIDA. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Esther.
Ulikuwa unatamani gesi na hujapewa?
Ndio. Wamesema hadi uwe na kitambulisho cha NIDA.
Hadi uwe kitambulisho.
Hmm? Eh.
Okay. Sasa wewe kama umejisikiaje kukosa gesi kwa sababu ya NIDA?
Nimejisikia vibaya. Lakini kungekuwa na uwezekaniko na si wangetufanyia wenye hatuna NIDA. Tukapewa, hata wangefanya hata angalau hata 30 huko tungetoa.
Okay. Kwa unamwambiaje Mama Samia kwa nyinyi sasa ambao hamna NIDA?
Hatutendee haki na kwa ambao tumekosa na NIDA.
Okay. Unaitwa nani?
Esther.
Unaitwa Jessica. Unaitwa?
Esther.
Haya, shukrani sana. Bwana, hao ni ambao hawana NIDA, pia wamekosa gesi kwa sababu hawana NIDA. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Huu mchakato kwako umeuchukuliaje wa ugawaji gesi kwa shilingi 20,000?
Nimeuchukulia fresh tu, ila tu isipokuwa tunachoomba Iwe mwendelezo, sio kwamba unaenda na ule mtungi unakutana na changamoto tena ya kubadilisha. Wakwambia ukanunua wa dukani ndo tunabadilisha, huu wa serikali nenda, watakuja wenyewe wa serikali.
Kwa hiyo tahadhari ambayo unaitoa ni hiyo.
Ndo hiyo hapo.
Vipi kwa ambao wamekosa NIDA na wameshindwa kuchukua mtungi, kwao unahisi wamejisikiaje?
Watajisikia vibaya kwa sababu mchakato wa NIDA ni wa muda mrefu, haujaanza leo, ni miaka karibu 5, tunaenda mwaka wa 10 na
Unamwambiaje Mama Samia kwa hili ambalo amelifanya?
Aendelee na mfumo huo kwa sababu matumizi ya mkaa yanaleta athari kubwa kwenye janga la nani la ukame.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bito Talamson Shitindi.
Bwana Bito naye ameweza kuongea ya kwake kwamba isiwepo changamoto wakati wa kubadilisha hiyo mitungi kule madukani, kwamba akipeleka mtungi wasiseme tunabadilisha iliyotoka dukani, hata hii ikabadilishwe.
Ya masoko wa Olex Gesi kwa upande wa Mbeya na Songwe. Leo tupo wilaya ya Chunya, hii ni kata ya Matundasi. Zoezi lilotukutanisha hapa ni zoezi moja tu la uuzaji wa mitungi ya ruzuku. Mitungi hii ya ruzuku inasimamiwa au imetolewa na serikali ili kuwawezesha wananchi wake kutumia nishati safi ya kupikia. Kuelekea ajenda au kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameazimia endapo ifikapo 2034 angalau 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Sasa kuelekea kwenye ajenda hii au kuelekea 2034 au kuipata hiyo 80%, mchakato ndio umeanza au mchakato ndio unaendelea wa kuwawezesha wananchi wake kutumia nishati safi ya kupikia. Leo katika kata hii ya Matundasi tupo na mitungi ya ruzuku ambayo mwananchi atalipia shilingi 20,000 tu kuweza kupata mtungi huu wa gesi mdogo ukiwa umekamilika kabisa, na fedha ambayo inabaki serikali kupitia REA wanailipia kwa niaba ya mwananchi na kumwezesha mwananchi kutumia nishati safi ya kupikia. Rai kwa Watanzania wote, rai kwa wananchi wote Tanzania pamoja na wana Matundasi, tuendelee kuchangamkia fursa hii ili tuweze kulinda mazingira yetu pamoja na afya zetu kwa ujumla. Asante.